Ofisi ilikuwa kimya, kila mtu amejikita kwenye kazi zake. Boss Chu akainua kichwa kutoka kwenye kompyuta yake, akamtazama mfanyakazi wake mnyenyekevu aitwaye Daudi. Boss Chu: Daudi, hebu niambie, unajua maana ya mke bora? Daudi akashangaa akakuna kichwa huku akicheka kwa aibu. Daudi: Bosi, hiyo ni ngumu kidogo. Lakini kwa uelewa wangu, mke bora ni yule mwanamke anayebaki nawe kwa shida na raha, anaposhindwa kila mtu anakimbia, yeye bado anakushika mkono. Bosi akatabasamu akatikisa kichwa. Boss Chu: Vizuri sana, lakini watu wengi huchanganya. Wanafikiri mke bora ni mwanamke mrembo zaidi au tajiri zaidi. Hapana. Mke bora ni yule anayekuwa ngao yako. Hata dunia ikikupiga, anakaa pembeni yako, anakutia moyo na hakubadilishi na yoyote. Wafanyakazi wengine wakaanza kusogea karibu, wakisikia mazungumzo hayo ya boss. Daudi Bibama: Kweli bosi, sasa naanza kuelewa. Yaani mke bora sio maneno ya mitaani, bali ni mwanamke mwenye thamani ya moyo, si sura tu. Bosi akainua kidole juu akasema kwa msisitizo. Boss Chu: Ndiyo maana wengine tunafeli kwenye ndoa, tunatafuta mke bora kwa macho, tunasahau mke bora wa moyo. Bora ya macho hupotea, lakini bora wa moyo anakaa maisha yote. Wote wakaangua kicheko cha furaha.